Na mpenzi mtazamaji wa Mbagala Online TV, leo tumekutana tena katika studio zetu za Mbagala Online TV kuweza kuangazia mechi mbili za klabu bingwa. Mechi hizi ni kati ya Young Africans watakaopambana na Vital O katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale siku ya Jumamosi saa 1 jioni, na mechi ya pili ambayo itakuwa vile vile ya klabu bingwa ambayo Azam FC watakutana na APR katika dimba pale la Amahoro jijini Rwanda. Mechi hii nayo itapigwa saa 1 kamili pale jijini Rwanda. Kati ya mechi hizo mbili tuweze kuangalia hawa mabingwa wa Tanzania ni Young Africans ambao wanaonesha kwamba mechi ya kwanza tayari wameshapiga hatua moja mbele kwa kuweza kuingia mzunguko wa pili wa klabu bingwa. Lakini hata hivyo mechi timu ya Vital O imeonyesha upinzani mkubwa, imeonyesha ina uwezo na imeonyesha wapambanaji. Wameweza kupambana kwa vizuri kabisa, lakini bahati haikuwa yao. Siku ile wakapigwa bao 4-0 katika dimba la Azam Complex pale mjini Chamazi. Lakini hata hivyo kati ya timu ya APR nayo ilijaribu kupambana sana katika dimba lile la Chamazi pale, waliweza kupambana na Azam FC wakapigwa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana kwa njia ya penalty baada ya Faisal Salum kufanyiwa foul katika boxi pale na kuweza kupewa refa kutoa penalty na kuweza kufunga bao 1-0. Mechi hizi tunatarajia ni mechi zitakuwa ngumu, mechi ambazo zina ushindani mkubwa kwa sababu timu zote zinaonyesha zina uwezo. Vital O japokuwa watu wanaibeza, lakini mechi ni wana wachezaji ambao wanaonyesha kwamba wanapambana kwa kuweza kuipambania timu yao, na ndio maana hata msemaji wao aliweza kuwa na nguvu ya kuweza kuizungumzia timu yake inaweza ikachukua ushindi. Si timu ya mchezo mchezo, kwa sababu imefungwa tu na Yanga bao 4, basi watu wasichukulie mchezo kuona kwamba ndio inaweza ikafungwa tena pale katika dimba la Benjamin Mkapa bao zingine kama zile. Si hivyo, kwa sababu mechi ni dakika 90, na pale watakutana miamba miwili, hao Young Africans pamoja na Vital O pale katika Benjamin Mkapa waweze kupambana mpaka dakika 90 ziishe, ndio tutaweza kujua timu gani ambayo imeweza kuingia katika raundi ya pili. Na vile vile APR imeweza kupambana kwa kiasi kikubwa na kuweza kufungwa bao 1. Hii mechi inavyoonyesha ipo 50-50. Kwa sababu gani? Azam imeweza kupata bao 1 katika uwanja wa nyumbani, lakini sasa wanakwenda katika uwanja wa Amahoro pale Rwanda. Ule ni uwanja wa nyumbani wa APR na wanakwenda pale kushindana katika kutafuta kuingia katika raundi ya pili. Na APR ni timu nzuri sana kwa sababu tuliona katika kombe la Kagame mpaka mashindano yanaisha iliweza kufungwa bao 1 tu. Ni wana wachezaji ambao wana defense vizuri, wanashambulia na kisha wanakaba. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana na wachezaji ambao wanaweza kupambana. Azamu ina kazi ya ziada kuweza kupita kufika katika raundi ya pili ya klabu bingwa barani Afrika. Mechi hizi ambazo zitapigwa muda utakuwa ni muda sawa sawa, muda wa saa 1 kamili mechi zote. Wale wenye uwezo watafika katika dimba la Benjamin Mkapa kuweza kuona mechi live katika dimba la Benjamin Mkapa. Japokuwa msemaji wa Young Africans amewaita mashabiki pale kuweza kufanya ufunguzi wa mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Wamesema kwa mujibu wa Ali Kamwe amezungumza kwamba wameshazungumza na Kafu na wamepewa nafasi hiyo waweze kufanya ufunguzi pale dimba la Benjamin Mkapa katika siku hiyo ya Jumamosi saa 1 jioni, mechi hiyo ndio itapigwa pale. Tunajaribu kuangalia wachezaji wa Yanga ambao wapo, wachezaji wenye uwezo, wachezaji ambao wanapambana, wachezaji ambao wana kiu ya kuweza kufika mbali katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Tunawatakia kila kheri waweze kupambana vizuri, na ukiangalia kabisa katika mashindano haya mama naye ametia nguvu kwa kiasi kikubwa. Ameweka nguvu pale kwa kusema kuna goli na mama. Timu ambayo itakayoweza kushinda ikishinda hata magoli 7, 10, 15 wanaweza kupata kila bao moja shilingi milioni 5. Hii ni inaonesha kiasi gani mama yuko pamoja na Watanzania kwa ujumla kuweza kuzipa nguvu timu zetu ziweze kufanya vizuri Na tuweze kusonga mbele. Young Africans imefanikiwa kuchukua milioni 20 katika mechi ya kwanza, lakini wasibweteke wakaona kwamba wana uwezo wa kuchukua tena katika mechi ya pili. Vital O wanajiandaa vizuri na wanakuja kivingine, kwa sababu si timu mbaya, ni timu nzuri sana, ni timu ambayo ina wachezaji wenye vipaji, wameonyesha vipaji vyao, lakini bahati haikuwa yao, wameweza kupigwa bao 4-0. Wasiweze kubetewa kuna bao zile 4 ndio wanaweza wakaongeza zingine. Waingie kwa mapambano, wakunje shati na waweze kupambana kwa vilivyo ili waweze kufuzu kuingia katika raundi ya pili. Azamu wao ndio wanaonyesha kwamba wana nafasi ya 50 kwa 50, kwa sababu mechi hapa waliweza kupata bao moja. Bao moja ni jambo kubwa sana, kwa sababu kule wanakokwenda kwa APR katika dimba la Mahoro kuna mashabiki, kuna watu wanaweza kutoa nguvu kule kuweza na wao kupata bao moja. Mwisho wa siku wanaweza wakaenda kwenye penalti, lakini si bao moja tu, unaweza ukafungwa hata 2-3. Kwa hiyo Azamu wana kazi ngumu, wana kazi nzito ya kuweza pale kuweza kupambana ili kuweza kufuzu katika kuingia katika raundi ya pili ya klabu bingwa barani Afrika. Naombea wote waweze kupambana na kuweza kupita na kuingia katika klabu bingwa barani Afrika kusonga mbele, ili japokuwa Azam tuweze kufika japokuwa nusu finali, au kama ikiwezekana basi tukutane wenyewe kwa wenyewe katika finali, ili tuweze tuangalie timu zetu hapa zinazoweza kufanya vizuri. Azam timu kubwa, ina uwezo, imesajili vizuri na tunaiamini. Yanga nayo ni timu kubwa, ina uwezo na imesajili vizuri. Mwaka jana ilionyesha uwezo wake, waliweza kufikia katika robo finali na waliweza kupambana pale Afrika, wakapambana na Mamelodi na wakaweza kupata bao, lakini bahati si yao, bao refa akalikataa. Lakini mwaka huu wamekuja kivingine na wanasema kwamba watapambana kadri ya uwezo wao ili waweze kusonga mbele zaidi tofauti na mwaka jana. Kwa hiyo tunawaombea dua, tunasubiri hiyo Jumamosi saa 1 jioni tuweze kuangalia mechi zote jinsi gani zitavyokuwa. Kwa haya machache tunawatakia kila laheri. Mungu aweze kuwatangulia, waweze kufuzu wote na tuweze kushangilia ushindi. Asanteni sana wapenzi wa Mbagala Online TV, tutaendelea kujuzana kadri inavyokwenda. Karibu sana, usisahau kusubscribe channel yetu ili tuweze kupana msaada na tuweze kwenda mbele zaidi. Asante sana na kwaherini kwa wakati huu, tuonana tena.